Jumla ya gari 6, boti moja na watuhumiwa 9, kati yao 8 ni raia wa Tanzania na mmoja ni raia wa kigeni, wamekamatwa kwa tuhuma za kuhusika na dawa za kulevya, ambapo baadhi yao tayari wamefikishwa mahakamani na wengine watafikishwa mara baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Hapa kamishna wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar, Kanali Burhani Zuberi Nassor anaeleza.
Operesheni ya tatu ilifanyika tarehe 5 Novemba 2024 majira ya usiku. Katika operesheni iliyofanyika eneo la Kilimani nchini, tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Ali Mohamed Ali almaarufu Ali Macho, mkazi wa Mpendae, akiwa na dawa za kulevya aina ya cocaine zenye uzito wa gramu 87.2 na gari aina ya Toyota Alphard namba Z 910 LY. Aidha, katika eneo la Mtendeni tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa aitwaye Fahadi Ali Khamis akiwa na dawa za kulevya aina ya cocaine zenye uzito wa gramu 111.6. Operesheni ya nne ilifanyika tarehe 15 Novemba 2024 katika eneo la Kisauni, wilaya ya Magharibi B, mkoa wa Mjini Magharibi. Katika operesheni hiyo mamlaka ilifanikiwa kuvunja rekodi yake ya mwezi Januari 2024. Mara hii tumefanikiwa kukamata dawa za kulevya aina ya methamphetamine zenye uzito wa kilogramu 536 na heroin kilogramu 1 zilizokuwa zimehifadhiwa katika nyumba iliyopo eneo la Kisauni. Dawa hizo zimewekwa katika vifungashio vyenye majina ya bidhaa nyingine kama chocolate, organic coffee, cocoa na green tea ili kukwepa kutiliwa shaka wakati wa usafirishaji. Kiwango kilichokamatwa ni kikubwa ambacho hakijawahi kukamatwa katika historia ya Zanzibar toka mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Dawa hizo zingefanikiwa kuchepushwa na kuingia mtaani, zinaweza kutengeneza kete milioni 27, wakati idadi ya watu wote wa Unguja na Pemba ni milioni 1.8 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kete hizo ukigawa kwa idadi ya watu unapata wastani wa kete 14 kwa kila mtu aliyopo Zanzibar.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZanTV TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.